Nacheza cheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoge, nacheza kidoe, nacheza kido, nacheza kido, nacheza kidoe, na kidoe, kidoe, inacheza kidoe.
Majina yangu ninaitwa Elinaja Mwanga, ni mchungaji lakini pia ni mwasisi wa haya matukio ya Glorious Vibe Night tukiwa kama Unaweza Festival, waandaaji wa matukio ya wanafunzi wa sekondari na vyuo vikuu. Na kwa tarehe 10 mwezi wa 12 tumekuandalia tukio maalum sana la wanafunzi na vijana wa jiji la Arusha ili kuwafikia na kuwafundisha kutengeneza mtazamo chanya, kuwagusa maisha yao na mazingira yao, pamoja na kuwaonesha umuhimu wa Mungu kwenye kila ambalo wanalifanya. Kwa muda mrefu nikiwa kama kijana nimekuwa nikiangalia wazazi wakiwa wanafanya majukumu yao na watu wengine wakiwa wanafanya majukumu yao, lakini kumekuwa na gap kubwa la namna ambavyo kijana anaweza akalelewa, mbali ya viongozi wa kidini, mbali ya viongozi wa kisiasa na serikali, lakini na sisi kama vijana wenzao kuingia kwenye nafasi za kuwatengeneza kielimu, lakini pia katika kuamsha hari katikati ya yale wanayoweza, lakini pia kuwatengeneza kuwa watu bora, viongozi bora na watu wanaweza kufaa kwenye jamii. Hii ni sababu mojawapo ambayo imetupa kuona tuna sababu za kwenda kuingia kufanya majukumu makubwa kama haya kwa vijana katika kuwatengeneza, ambapo wazazi wakiwa kwenye ofisi zao, watu wengine wakiwa kwenye majukumu mengine, ni nani anayelea hawa vijana? Ni nani anayekuwa akiongea nao katikati ya wimbi kubwa la mob psychology, katikati ya transitions? Ni kipindi ambacho vijana wengi wanapokea pesa za mara ya kwanza nyingi, ni kipindi ambacho wanakuwa wanaanza kuona uhuru mkubwa, na sisi tukaona hii ni nafasi ya sisi kama vijana wenzao kwenda kusema nao nini yawapasayo kutenda na kuwapa taarifa zilizo sahihi katika namna njema ya kukua na kuwa na matokeo bora ili wawe viongozi bora na watu sahihi katika field zao.
Kwa uzoefu wangu wa muda ambao nimekuwa nikifanya kazi na wanafunzi wa vyuo vikuu, nimegundua changamoto moja ambayo wanafunzi wetu au vijana wetu wanaokuwa kwenye mazingira ya vyuoni, kuna gap ambayo ipo kubwa ambayo mimi naiona, ambayo ni gap hiyo ni vijana wetu kukosa watu sahihi wa kuinfluence maisha yao. Hiyo ni gap kubwa ambayo mimi ninaiona. Watu wengi wanapokuwa vyuoni sasa, ukiangalia ni nani ambaye ana influence maisha yao, utagundua si watu sahihi sana ambao wamejitanabaisha kama watu ambao wanagusa maisha ya vijana wetu wa vyuo vikuu. Unaweza Festivals ni watu ambao sasa wamekuja na ideas nzuri kabisa, na mimi kwangu naona kama ni influencers sahihi kabisa kwa vijana wetu ambao wako vyuoni, watu ambao wamekuja na package sahihi kabisa kwa ajili ya vijana ambao wako mashuleni hasa vyuoni. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona ni fursa ambayo wewe mwanafunzi ambaye uko kwenye chuo chochote mkoa wa Arusha na nchi na chuo chochote Tanzania, una uwezo sasa wa kuwa mahali sahihi wa kuendelea kufuatilia matukio haya, hasa tukio ambalo limeandaliwa la tarehe 10 ambalo limeandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu katika mkoa wa Arusha. Nichukue nafasi hii kukualika, tafadhali usikose.
Maandalizi yetu yamekaa vizuri sana, tumejipanga kikweli kuhakikisha kwamba kijana anafika kwa wakati, kwa sababu tutaanza kwa wakati, lakini pia mazingira tumeweka vizuri ili kwamba mtu asije akapata shida na COVID ambayo inaendelea kama ugonjwa, lakini pia asipate shida ya mahali pa kukaa. Lakini pia tumeandaa usafiri wa bure kutoka chuo chochote unachotoka, kama ni kaskazini, kusini, mashariki mwa Arusha, kote kutakuwa na usafiri, na tunakuhakikishia kwamba sound itakaa vizuri, mazingira yamekaa vizuri, ambapo itakuwa ni kuanzia saa 2:30 usiku mpaka alfajiri. Na kwa muda wote huo tumeandaa vitu vingi sana. Wanenaji tutakuwepo watatu. Wa kwanza kabisa ni Samuel Sasali wa kutoka Clouds TV ambaye amefanya kipindi cha 360, lakini pia kutakuwa na mwandishi mwingine wa vitabu na ni mnenaji mzuri anaitwa Mwalimu Makwaya, na mimi pia nikiwa kama host mkubwa pamoja na kama mchungaji nitasimama hapo kuongelea thimu hiyo ya vibe kwa ukubwa wake. Lakini pia tuna waimbaji wengi akiwemo Shangwe Voices walioimba Kidoe, lakini pia tuna watu wa kutoka Moshi wanaoitwa Heavenly Melodies, Elia Mwantondo, Sara Ndosi, Dora Andri, lakini na MC wetu wa wakati wote anayeitwa Ablent.
Bila kusahau Furaha Loi naye atakuwepo na Kingdom Seekers watakuwepo na wengine wengi sana kutoka Dar es Salaam. Pia atakaye kuwepo ni Hype Squad kwa ajili ya Hype Sessions, bila kusahau DJ Sam yule wa Clouds TV, naye pia tutakuwa naye kwenye usiku huo wa burudani na furaha pamoja na kujifunza na kumwabudu Mungu.
I am a winner,